Mwanamke alipata kwamba rangi ya midomo ambayo rafiki yake wa karibu alikuwa akitumia ilikuwa sawa kabisa na ile aliyoipata kwenye mfuko wa mume wake sio muda mrefu uliopita. Mara moja akahisi kuwa kuna kitu kisicho sawa. Ili kuthibitisha mashaka yake, mwanamke alirudi nyumbani mapema kutoka kazini. Kama alivyotarajia, alimkuta mumewe pamoja na rafiki yake wa karibu. Mwanamke mara moja alimkaripia rafiki yake wa karibu, akimuuliza kwa nini amemsaliti. Lakini badala ya kuonesha haya yoyote, rafiki yake wa karibu alimdhihaki mwanamke kwa mwili wake mnene. Hata alidai kwamba mume wa mwanamke alikuwa amechoka naye tangu muda mrefu. Zaidi ya hayo, mume hakumtetea mwanamke hata kidogo. Badala yake, alimkaripia akisema anahisi karaha naye. Muonekano. Ili kuongeza maumivu, rafiki yake wa karibu alimtaka mwanamke aondoke nyumbani mara moja. Asiyeweza kuvumilia majivuno ya rafiki yake wa karibu tena, mwanamke alimfinya kwa mwili wake wa pauni 300. Aliposikia ghasia, mama wa mume aliruka ndani, lakini hakumjali mwanamke hata kidogo. Badala yake, alimfariji rafiki wa mwanawe. Ilitokana kuwa mama mkwe alikuwa anajua siri ya mwanawe tangu muda mrefu, na mwanaume alikuwa amemuoa mwanamke tu ili kupanga mali ya familia yake. Mwanamke kwa hasira alimkaripia mumewe, akimwita mtu asiyeshukuru, na aliamua kumwacha na kumfanya aondoke nyumbani bila kitu chochote. Alipoona hivi, mama mkwe aliruka mbele kumzuia mwanamke, akimtaka akabidhi mali yake yote. Asiyeweza kuvumilia nyuso zao za chuki tena, mwanamke mara moja alianza kupigana na mama mkwe. Lakini sekunde iliyofuata, mume wa mwanamke aliingilia kati kumzuia, na mwanamke alilala kwa huzuni. Ili kuwazuia wengine wasimgunduke, walipanga kumficha mwanamke. Walidhani hakuna atakayemkuta, lakini baada ya kuondoka kwao, mwanamke akiongozwa na shauku ya kisasi alitoroka kwa uvumilivu mkuu. Baba yake alikuja kumwokoa. Ilitokana kuwa mwanamke alikuwa binti aliyepotea wa mfanyabiashara tajiri. Ili kusherehekea kurudi kwake nyumbani, baba alimpa vito mbalimbali za thamani na dhahabu inayong'aa. Lakini mwanamke hakujali anasa hizi, kwa kuwa alitaka tu kulipiza kisasi kwa mume wake asiye na huruma. Kwanza, alitumia fedha nyingi kwa upasuaji wa urembo na kubadilika kuwa mrembo mwembamba wa ajabu.